Saba kwenda kuwaona wenye mali misitu, maliasili misitu, kwenye kikao cha tarehe 12 kwamba walisema hivi, wao hawana uwezo ya kutupa maeneo, kupatia maeneo ya serikali. Wakaendelea wakatupa mwongozo zaidi, mwenye mamalisha cheo nikawa rais wa waganga njaa na kadhalika, rais wa Jamhuri ya Afrika ni mwenyekiti wa waganga njaa ambao tuko kwenye maeneo ya hifadhi ya misitu kwa ajili ya kujipatia riziki ya kulima, kupata chochote kutokana na mazao hayo.
Huu ni msitu gani, mwenyekiti?
Huu msitu wa forest wa kanda ya Kongowe na kaskazini,
Kaskazini.
Ruvu Kaskazini.
Ehe.
Ya, tumeshaitwa, tumeshakwenda upande wa ofisi za misitu, wakatupa maelekezo na sisi tukayaelewa, na bahati nzuri maelezo hayo yameendana na maelezo ya Mheshimiwa Rais kupitia bungeni ambaye ametamkwa na waziri na ambaye ametueleza, na sisi tunangojea ujumbe wa waziri ili tuje tujue la kufanya baada ya kuwa wamezungukia maeneo. Lakini la kushangaza tumekuja kutolewa watu wanaonyanyaswa muda huo. Sasa tunaomba serikali tuone kwa hilo kwamba kuna watu wananchi wao wananyang'anywa, wanateseka na mifugo na watoto wadogo na kadhalika, wanatupwa nje, watufikirie ili tungojee mawaziri kufanya kazi yao.
Mimi ni Ashura Musa Omari, niko hapa kwenye nani wa misitu. Sasa tulipokaa kule hatuelewi hili wala lile, tunajua ni mashamba tu tunalima, lakini wenyewe wamesema wao ndio bwana misitu. Wamekuja kututoa kwa hasira, migumi, kila kitu na watoto, yani wametuadhibu na kututukana.
Sababu wewe unasemaje?
Ha?
Ehe.
Kwa majina naitwa Tumaini Mohamed Amanzi. Jana walikuja watu wa Forest walitufukuza na kututukana kwa sababu mimi nina mtoto mlemavu. Walisema kwamba huyu mtoto nimekaa naye huku kwenye msitu wa serikali ni chumio tumbo la huyu la kwangu mimi. Kwa hiyo sisi tumekuja kutafuta riziki tu ya kula na kwa ajili ya kulima, na Mheshimiwa Rais tunamuomba atusaidie kwa sababu wanawake tunapata shida.
Mimi Asha Ibrahim Namonde nimekuja kwenye msitu huu kuja kulima na nimeshangaa jana nilikuwa kisimani nachota maji, wakanizingira frosi ni wengi tu. Nyumbani kule kuna.